Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Yeah, bana mambo vipi? Popote pale ulipo, najua ubuheri wa afya huko ulipo leo, ikiwa ni Jumamosi tulivu sana. Weekend yako ikoje? Na wengi walikuwa wakiniambia hiyo jana, kila mmoja akinitumia kwenye inbox, bana Friji Bovu, leo mbona hujatupa, mbona leo hujatuambia chochote, kulikoni? Bana jana nilitingwa ibadani, leo nimepata walau kwa uchache sana nafasi, lakini bado tutakuwa pia kanisani toka katika mwezi wa mfungo wa siku 30. Kwa hiyo jana siku yote hiyo niliwekeza kanisani, lakini leo nimepata nafasi walau ya kukujuza machache yanayoendelea pale Simba Sports Club, sajili zikiwa zinaendelea kutaradadi kwelikweli, zikiwa zinaendelea kushika kasi, na hivi ninavyozungumza nawe stori ni nyingi sana sana sana, na leo Simba wanaanza kushusha vyuma vyao, lakini moja ya taarifa ni kuhusiana na Nickson Kibabage ambaye tayari Singida Black Stars wameshatoa taarifa kwamba amekwisha tua pale Simba Sports Club na wao wamemruhusu mchezaji aondoke free kabisa, yani wamewapa Simba free kwa mara nyingine tena bila malipo, kwa maana Simba amepewa Nickson Kibabage bila malipo. Just imagine, yani Simba amepewa Nickson Kibabage Clement bila malipo kama ambavyo ilikuwa kwa Jonathan Sowah. Kwa hiyo unajiuliza Singida Black Stars wao ni wazee wa bure bure, wanawapa watu wachezaji bure, faida yao ni ipi? Wanapata faida gani? Na mambo kama hayo. Lakini mwisho wa siku Nickson Kibabage ametua Simba pale. Tuone sasa itakuwaje, kwa sababu tayari amekwisha agwa na amekwisha aga klabu yake, na tayari tumeona statement ya Singida Black Stars wamemwachia mchezaji bure kabisa free kwenda Simba. Lakini achana eneo hilo, eneo la beki wa kati, tunafahamu kocha Steve Barker hamhitaji Chamou Karaboue, na taarifa ikufikie kwamba hivi ninavyozungumza nawe tayari wamekwisha malizana na Ismael Olivier Toure. Ismael Olivier Toure huyu ni nyota raia wa Ivory Coast, Cote d'Ivoire, na ni nyota mwenye umri wa miaka 28. Olivier Toure ambaye tayari Simba malizana naye ni nyota ambaye amefanya makubwa sana hapa majuzi tu ametoka kucheza Ambiance ya pale UAE, pale Warabuni, lakini huyu mwamba amefanya makubwa sana ASEC Mimosas pale, amecheza vizuri kwelikweli akiwa pale Ivory Coast, lakini baadaye nyota yake ikawaka sana alipoenda kucheza pale Marumo Gallants pale Afrika Kusini, na Marumo Gallants hiyo ambayo imeshuka daraja, lakini yeye ameingia pale Marumo Gallants akawa ndo regular starter, panga pangua, unamweka bana Ismail Toure, na bila shaka kuna watu wanamfahamu waliokuwa wanafuatilia vizuri sana wale jamaa wanaoitwa Marumo Gallants, na hata kwenye mechi ya wao Marumo waliofika hatua nusu finali, Ismail Olivier Toure alikuwepo, na alikuwa beki wa kati kitasa kabisa cha mpingo ambaye alikuwa anapata nafasi ya kucheza mara kwa mara, na unafahamu kabisa kwamba Olivier Toure mechi dhidi ya Yanga pia katika hatua nusu finali alikuwepo katika mechi zote mbili za Dar es Salaam pamoja na ile ya pale Bondeni kwa Madiba, na alikuwa akizima kweli kweli. Hate yake ni mzuri sana kwenye mipira ya kichwa, ni mzuri pia kuanzisha mashambulizi, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi ndefu, long shot bullet, kwa maana inaitwa long shot bullet, ni zile pasi ambazo alikuwa anapiga CG Pascal Wawa pia kwa uwezo wake unafahamu namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kuvunja mistari miwili, piga pasi hadi inamfikia mshambuliaji na kwenda kutengeneza hatari katika eneo la mbele pale. Kwa hiyo amekuwa ni mmoja wa wachezaji hatari sana kwa kipindi chote hicho akiwa Marumo Gallants. Timu imefika hatua ya nusu finali, lakini baadaye walishuka daraja. Ametoka pale Marumo Gallants ndo akapata nafasi akajiunga na Stellenbosch. Lakini kuna story nyuma kidogo, kabla hajajiunga na Stellenbosch, Umamba akiwa ASEC Mimosas, kile kikosi cha Simba wanacheza na ASEC Mimosas kama unakumbuka, nyuma kidogo miaka 21 22 kama sikosei, 22 23, Simba Sports Club alikutana na ASEC Mimosas na alikuwepo Olivier Ismail Toure na alikuwa bench wakati Simba wanawafunga goli tatu wale jamaa ASEC Mimosas goli 3-1 kama unakumbuka. Olivier Toure alikuwa kwenye bench kama uliona, sub jina lake lilikuwepo, na ndipo ambapo Pape Ousmane Sakho alifunga pia bao la kideoni pale, goli lake la dhahabu kama unakumbuka zaidi. Kwa hiyo ni mwamba ambaye amekuwa muda mrefu kwenye game na amefanya makubwa, na mara baada ya timu ya Marumo Gallants kushuka daraja, Steven Barker akamhitaji na akamsajili ndani ya kikosi cha timu ya Stellenbosch na akazima pale ndani ya Stellenbosch. Tumemshuhudia kwenye mechi kadha wa kadha akiwasha moto kwelikweli, alionyesha ubora wake hata mechi dhidi ya Simba, unafahamu mechi ambayo alicheza na Simba Sports Club katika uwanja wa New Amani pale, ulimuona Ismail Toure. So ni mmoja wa wachezaji bora sana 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 kuwahi kutokea. So nasema hivyo kwa nini Simba Sports Club wanapambana kuweza kuleta wachezaji bora kwa sasa na kwa nini wanafanya mabadiliko makubwa? Ni kocha ameangalia kikosi chake, ameona kuna makosa mengi sana individual mistake errors au individual errors zinazofanywa na wachezaji kama kina Chamou Karaboue, piga pasi nyingi ambazo hazina faida, piga sana back pass ambazo hazina faida, hawana timing nzuri, hawako aggressive. Sasa yeye ameamua kuingia sokoni kuboresha maeneo muhimu ambayo Chamou Karaboue watu wengi walikuwa wanamuona kama vile alikuwa anafanya makosa mengi, lakini walikuwa kama vile wanasema ngoja tumpe muda tumuone, lakini kocha ameangalia ndani ya muda mfupi akasema hakuna haja ya kumpa muda, ni muda sahihi wa kwenda kutafuta mchezaji ambaye ataziba nafasi yake vizuri na kuhakikisha anaitengeneza timu inakuwa imara, inakuwa compact, hasa katika eneo la chini la ulinzi. Na yeye amemwangalia kwa sababu anaweza akapea na mtu anaitwa Rushine Rock. Sasa ukiangalia hao wote wamecheza soka pale Afrika Kusini kwa muda mrefu, kwa hiyo wanapokuwa pamoja wanavopea, na kocha pia amefundisha Afrika Kusini kwa muda mrefu na Msauzi huyu, unaweza ukaona kwamba itakuwa ni partnership ya namna gani. Sasa wakati anaingia pale Olivier Toure, kocha yeye amefurahia kwa sababu yeye ndo alio suggest, yeye ndo alio recommend huo usajili. Tusubiri kuona kipi ambacho Ismail Toure anaenda kukiwasha. Unajua majina ya Toure, Yaya Toure alivyokuwa Man City, alivyokuwa anawasha, na Ismail Olivier Toure naye ni mzuri mpira ya juu, lakini pia ni commanding defender, defender ambaye unaweza ukamtuma akafanya kazi. Baadaye naomba muda huu kashambulie, naomba muda huu kamkabe fulani, naomba muda huu kamalize. Na wote yeye pamoja na Rushine Rock wote wana hiyo style ya commanding, kwa maana wana uwezo wa kuwa pia makapteni kwa sababu wana sauti, lakini pia ni wawajibikaji uwanjani. So kwangu ni heko kwa Simba, ni moja ya usajili mzuri, naamini ya kwamba wameboresha. Mimi nimeshawahi kusema Chamou ni beki mzuri, lakini ana makosa mengi. Hata wakati wanamuondoa Che Fondoh Malone alafu Chamou akabaki, nikasema du, yani ni sawa na pipa na mfuniko. Yani ameondoka Che Fondoh Malone ambaye alikuwa na makosa mengi, anapiga pasi nyingi za nyuma, alafu naye anabaki huyu huyu tena Chamou Karaboue ambaye anapenda kutumia mguu wa kushoto na mara nyingi huwa anakabia kwa macho. Yani zile man to man 1v1 situation, Chamou Karaboue ni mzito sana sana, na hiyo anayo. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri, kocha ndio anaona, na ndio maana ya mtu kuitwa kocha. Unapoitwa kocha lazima wewe jicho lako linaona mbali, kwamba ndani ya muda mfupi sana unavyompa mchezaji nafasi unakuwa umekwisha msoma kwamba huyu anakupa kile kitu ambacho unakihitaji, huyu anafanya kile ambacho unakihitaji. Je, huyu atakusaidia, atakusukuma, atakupush kwenye project yako? Ndicho ambacho amekifanya Steven Barker. Na tayari kwa upande wa Nickson Kibabage katika eneo la ulinzi wa kushoto pamoja na Ismail Olivier Toure ambao wote kwa jumla wamekwisha malizana pale Simba. Kuna listi ya wachezaji wengine wawili hadi watatu ninayo na nitakujuza pia hapa hapa leo. Leo kila kitu nakipata hapa. Wakati huo saa 8 mchana mnyama anaanza kutambulisha wachezaji wake sasa, mdogo mdogo anaanza kushusha vyuma taratibu taratibu. Beki kitasa tayari, chuma kimeingia, Ismail Olivier Toure. Tuone sasa kipi ambacho anaenda kukiofa ndani ya Simba Sports Club, na tayari leo wanaanza kutangaza vyuma vyao. Nafahamu Simba kesho anacheza na Mtibwa Sugar, kwa hiyo you never know, you never know. Wachezaji wanaanza kuonekana pale kwamba wataanza kuonekana kwenye mazoezi kabla ya kuanza kupewa nafasi ya kucheza kwenye mechi yao dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, na hapa katikati wataingia kwa ujumla kufanya mazoezi kwa pamoja kama juzi ambavyo wameshamtambulisha kocha msaidizi kutokea pale, ilikuwa jana hiyo, amemtambulisha kocha msaidizi ametokea Mamelodi Sundowns chini ya umri wa miaka 19, ameenda kujiunga na Steven Barker. Kwa hiyo anataka kuweka kikosi chake kiwe cha South kuanzia benchi la ufundi na wachezaji waliomo. Kwa hiyo tayari bwana Big Begaman tayari ametua pale kama kocha msaidizi ambaye atashirikiana na Seleman Matola pamoja na Steven Barker. Vyuma vimekwisha kamilika, kilichobaki sasa ni kuingia.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana, kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.